Dr. Samia oye! Pangani oye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kwa sababu ya muda tunajua una ratiba ndefu sana, naomba nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amekuwezesha wewe kufika kwenye mkoa wetu wa Tanga na umefanya ziara katika wilaya tofauti katika mkoa wetu, na leo upo Pangani, na baada ya hapa unaendelea ziara katika wilaya ya Tanga. Mheshimiwa Rais, naomba nikushukuru sana kwa niaba ya Wanapangani na Wanatanga. Umati huu mimi toka nimeinukia kupata akili zangu, wanakuja viongozi mbalimbali, lakini haijapata kutokea. Hii ni ishara ya yale aliyozungumza mwanafunzi wangu hapa, Mheshimiwa mbunge. Kasema mimi ni mwalimu wake wa madrasa, ni kweli, lakini na siasa pia. Ni ishara kwamba hawa watu wanakupenda sana kwa sababu ya mambo makubwa uliyoyafanya. Hawa watu Wanapangani wenzangu wanatoka maeneo mbalimbali. Unapoona wanashangilia hivi ni kwa sababu wao ni mashahidi kwamba wewe umefika katika maeneo yote. Tumewahi kuambia Wanatanga, Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan amefika kwenye kila kijiji cha mkoa wa Tanga, amefika kwenye kila kitongoji cha mkoa wa Tanga, amefika kwenye kila kata, wilaya za mkoa wa Tanga. Amefikaje? Amefika kwa miradi mbalimbali ya vituo vya afya, zahanati, nishati ya umeme, barabara za vijijini na mijini, barabara ambazo kwa wakati wa nyuma ilikuwa ni changamoto kubwa sana. Lakini leo pamoja kwamba mvua ikanyesha kubwa na mvua hizo zikaathiri barabara zetu, lakini baada ya muda mchache mvua hizo kukatika, barabara zile zinarudishwa katika hali yake ili wananchi hawa waweze kutumia barabara hizo kwa majira yote ya mwaka, hususan maeneo ya vijijini, kutoa mazao yao shambani kufika masokoni, kukuza uchumi wao. Mheshimiwa Rais, asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge amezungumza hapa kwa swala zima la elimu, amefafanua vizuri sana. Naomba niseme jambo moja kuwaambia wapinzani wa chama chetu. Waliwahi kuja kwenye mkoa wa Tanga wakasema kwamba CCM kupitia serikali yake inajenga shule za kata, lakini wao wanawasomesha watoto wao kwenye shule za kulipia. Wakasema eti kwamba shule za kata watoto wenu wanaandaliwa kuwa ni wamachinga na CCM wanaandaa watoto wao kuwa ni watawala. Maneno haya si ya kuunga mkono ndugu zangu, hata kwa bahati mbaya, kwa sababu tukumbuke kidogo tulipojitawala katika nchi yetu tulikuwa nyuma sana kielimu. Watoto waliopata bahati ya kwenda shule ni watoto wa wafanya biashara wakubwa, ni watoto wa watu wenye majina. CCM ikasema hatuwezi kuwa na taifa linaloendelea kama hatutowekeza kwenye elimu ya watu wake. Ndio maana kwa makusudi, kwa wakati ule CCM ikaielekeza serikali kushirikiana na wananchi kujenga shule za kata.
Tukafanya hivyo kwa ajili ya kumkomboa mtoto wa maskini, mtoto wa mnyonge. Mheshimiwa Rais, uwepo wa shule hizi ambazo wewe umekuja kuzijenga kwa kiasi kikubwa sana, tulizoea inapofika miezi ya 11, 12 ama hata mwezi wa 10, kwa miezi mitatu, wananchi tulichangishana fedha kwa ajili ya kujenga madarasa na kununua madawati ili utakapofika mwezi wa kwanza, mwaka wa kwanza kwenda kuanza masomo, watoto wetu waweze kupata kukaa mahala pazuri. Lakini Mheshimiwa Rais, wewe ukasema hapana, acheni mimi sasa, kwa kuwa uchumi wa nchi yetu umekaa vizuri, nijenge shule mpya, nijenge madarasa chakavu yaliyochakaa niyajenge, rudishe katika hali yake ya upya. Umefanya hivyo kutusaidia Mheshimiwa Rais. Kwa kufanya hivyo, mimi nimefanya research yangu ya kimya kimya. Kila ukiuliza wataalamu wetu 10, wakiwa ni wanasheria, wakiwa ni madaktari wa binadamu, wakiwa ni mainjinia wa miradi ya maji, wakiwa ni mainjinia wa miradi ya barabara, katika watu 10 unaona kabisa wao wanatokana na sekondari hizi za kata ambao CCM iliwekeza kwa makusudi. Mheshimiwa Rais, Wanapangani wana hamu ya kukusikiliza, Wanatanga wana hamu ya kukusikiliza. Sisi kwetu kama Wanatanga, kwako wewe ni shukurani tu, lakini nikwambie Wanatanga tulishaamua toka nimekuwa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga, pamoja na wajumbe wangu wa kamati ya siasa mkoa hapa wapo, lakini pia tumewaelekeza wilaya mbalimbali wenzetu kwenye wa vyama katika wilaya zote, viongozi wetu wa Chama cha Mapinduzi. Na hapa namuona mwenyekiti wetu wa CCM wilaya ya Pangani, hebu simama kidogo bwana. Mheshimiwa Rais, yule bwana ndiye ambaye amenirithi mwenyekiti wa CCM nilipokuwa mwenyekiti wa CCM wilaya ya Pangani. Na kwa maneno ya Mheshimiwa Waziri Aweso, yule bwana toka amekuwa mwenyekiti ameshavunja viti 32. Mheshimiwa Rais, tumejipanga kwamba sisi Wanatanga katika mkoa wa Tanga ndio mkoa utakaoongoza kwa kukupa kura nyingi sana kuliko mkoa mwingine wowote katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu ya kazi kubwa uliyofanya katika nchi yetu na katika mkoa wetu wa Tanga. Asante sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi.
Asante, makofi mengi sana kwake mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Tanga.
Pastor Ezekiel anaingia Tanzania. Ni siku tatu za ishara, miujiza, maajabu na uponyaji tele na kuliombea taifa la Tanzania. Huduma ya New Life Prayer Center and Church Mombasa nchini Kenya na Rais wa Baraza la Mitume na Manabii Tanzania Daktari Joshua Mwatiara wanamleta Tanzania mtu wa Mungu Pastor Ezekiel katika mkutano wa siku tatu pekee mkoa wa Kilimanjaro. Eneo ni katikati ya Boma Ng'ombe na Kia, kituo cha Mijohoroni, kuanzia tarehe 14 hadi tarehe 16 mwezi wa 3 2025, kila siku kuanzia saa 2 asubuhi na kuendelea. Wamepona na kufunguliwa wengi, hauna sababu ya kuteseka tena.
Madhabahu ya kifamilia iliyotesa babake babu babako imekufikia, ivunjwe na nguvu zote.
Kwa maelekezo piga simu namba 0774 78 15 37. Watu wote mnakaribishwa.